Kesho kutwa akashindwa kabisa, muache. Kesho kutwa nyingine utamzoesha hivyo mpaka atazoea. Mwakani akifika sasa, mwaka jana nilifunga siku 5, mwaka huu nataka nifunge siku 10, anakuja polepole huyo. Lakini usipomzoesha mapema, mtoto wako atakuwa mpaka akishakuwa kidume kabisa, alafu anakuja kukwambia mzee, mimi leo sina saumu. Una shida gani? Basi sijisikii sikii tu. Hujisikii tu, anasema sijisikii kabisa yani. Huyu ni wewe ndio umemlea hivyo. Ulikuwa ukimregezea regezea mpaka ameregea, sasa hataki tena habari hiyo ya kufunga. Lakini pia wewe baba utaruhusu nyumbani kwako usongwe ugali mchana, alafu wanaokula ugali wako si wagonjwa wala si wazee wala si wenye udhuru. Wanaokula ni watu mashababi, ni watu wenye nguvu zao, ni watu wenye kujijua kwamba wao, alafu tena ndio wanakula mchana na wewe ndio unafanya maandalizi ya chakula hicho. Hili jambo ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa akhira yako. Ni lazima uweke sharia ndani ya nyumba yako kwamba mwezi wa Ramadhani hapa mchana hapaliwi, ila watakaokula ni watoto tu basi. Tena watoto wenyewe wale waliokuwa wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kufunga. Na sana sana kama ikiwa mtu ni mzee, basi labda huyo naye tutamwachia kula kwa sababu anashindwa kufunga kwa hali yake ya uzee. Lakini uzee wenyewe pia nao una alama. Uzee una sharti. Kama mimi hivi unavyoniona, mimi hapa ni mzee. Nione hivi ni mzee mimi. Lakini mzee mimi naweza kufunga. Kwa mimi sitoruhusiwa kula kwa sababu ya uzee nilionao, kwa sababu kufunga ninaweza. Kuna mzee anashindwa kufunga kwa sababu ya hali yake ya uzee. Ukimweka na njaa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 anaanza kutetemeka hivi. Hata ukimpa kikombe cha chai hivi hawezi kushika kwa sababu mwili ushaharibika tayari. Huyu anatakiwa apewe chakula ale. Lakini uzee ni maradhi yasiyopona. Uzee ni maradhi, lakini maradhi haya hayategemewi kupona. Hivi mtu akiwa mzee anategemewa siku moja atakuwa kijana? Haiwezekani. Kula dawa zote za duniani, wewe utazeeka tu. Watu wanadanganyana huko kwenye mitandao, sijui ukila dawa hii hapa, ukijipaka dawa hii inaondosha mafinyanzi mafinyanzi. Ni sawa sawa tu kama nyumba uliipaka rangi. Nyumba ni ile ile, umeipaka tu rangi, lakini unafikiri imebadilika? Nyumba msingi ni ule ule, alafu tofali ni ile ile, na ripu ni ile ile, huko juu tu umepaka rangi, lakini ujue hii nyumba imeshazeeka, ni ya siku nyingi. Ndio uzee ulivyo. Wewe kula dawa zote, paka vitu vyote vya kupaka, mafinyanzi yale yataondoka leo, kesho yamerudi, kesho kutwa tena yakirudi sasa ndio yanarudi kwa kasi. Ilibonyea kidogo, sasa itabonyea sentimita 2 kwenda ndani. Sasa tuseme hivi ni kwamba uzee una alama na mzee ana sheria ya kula mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheria yake atoe kibaba kimoja cha chakula kila siku iendayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kibaba kimoja cha chakula. Kibaba kimoja ni kilo ngapi? Kibaba kimoja ni robo tatu. Robo tatu ya kilo ndio kibaba kimoja. Hiki kitolewe kila siku, chakula kinachopendwa sana ndani ya mji, ndani ya mji yetu hii sisi wa Matumbi, wa Matumbi sisi tunapenda kula ubwabwa, kule kwetu inaitwa mbaa. Napenda kula mbaa, ubwabwa. Hiki ndio chakula kinachopendwa nchi nzima hii ya Tanzania. Ukisema Moshi sijui wanapenda ndizi, si huko Wanyaturu wanapenda ugali, si uongo. Hayo maneno ni uongo. Na ukitaka kuhakikisha ni uongo, angalia kwenye sherehe zao, vitapikwa vyakula vingi sana, ubwabwa unakosekana. Na ukikosekana ubwabwa, hiyo sherehe imeharibika. Basi hiki ndio chakula kinachotakiwa kitolewe kama nini? Kama malipo ya mtu ambaye hakufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya uzee.
au kwa sababu ya ugonjwa. Kuna mtu mwingine ni mgonjwa, anashindwa kufunga kwa sababu daktari amemwambia dawa hizi utatumia kutwa mara tatu, asubuhi saa 12 au saa 1 utameza kiasi fulani, lakini ikifika saa 7 mchana utameza kiasi fulani, ikifika jioni utameza kiasi. Wewe ni lazima ufuate masharti ya daktari kwa ajili ya siha yako. Kwa maana hii utakuwa unakula chakula, lakini kwa sababu ya maradhi haya sharia inakuruhusu ule. Lakini ulaji wako pia naye una utaratibu, si kwamba utakula tu unasonga ugali wako unaweka barazani ndio unakula, watu wote wanapita wakikuona kwamba bwana fulani anakula sembe yake. Wakati huo unakula, watu wanakuona hivi, hawawezi kujua kwamba we ni mgonjwa, watakuona we ni mjeuri tu, hutaki kufunga, ndio hivyo unawasababishia watu wengine kukufanyia nini? Kukufikiria vibaya. Yu mgonjwa yule ambaye ana maradhi ya kupona, huyu anatakiwa ale, lakini akishakula Ramadhani ikishapita, akipona aje alipe siku zile ambazo ameacha hakufunga. Kuna yule ambaye maradhi yake ni ya kudumu, hategemewi kupona. Kila siku huyu mtu anaishi na dawa, bila dawa maisha yake yanakwenda hovyo. Tunasema huyu naye atakula, lakini malipo yake ndio kibaba cha chakula kila siku baada ya kumaliza Ramadhani au kabla ya Ramadhani, kipindi kile kile cha Ramadhani anatoa kibaba leo, kibaba kesho, kibaba kesho, mpaka hivyo. Au anaweza kutoa vibaba 10 hivi vya siku 10, vibaba 10 hivi vya siku 10 na vibaba 10 hivi vya siku 10. Pia naye inawezekana kufanya hivyo. Lakini wanaoruhusiwa kula vile vile ni wasafiri. Safari hii ya kutoka wapi kwenda wapi, ni safari yenye masafa ya kiasi gani? Kuna wengine husema safari hata kitoka hapa na kwenda Tengeru kuwa ni safari. Ni kweli ni safari, maana safari ni kutoka sehemu kwenda sehemu, ndio safari. Unaweza ukatoka hapo ukaenda Unga Limited tu pale, unatumia pikipiki au unatumia baiskeli au unatumia gari, unatumia treni, unatumia chochote kile, hiyo ni safari. Safari unayoruhusiwa kula ina masafa gani? Ina masafa ya kilomita kuanzia 83 kilomita, 83 kilomita. Wewe unaruhusiwa kula katika safari kama hiyo yenye urefu huo. Sasa haijalishi unatumia mwendo gani, unatumia ngongongo, unatumia treni au gari ya punda, au unatumia farasi au unatumia benzi au unatumia nini. Sasa hivi kuna mwendo kasi pia, na unaweza ukatumia mwendo kasi. Vyote hivi madamu kama unatumia mwendo wa kilomita hizo unaruhusiwa kula. Mfano, ukitoka hapa Arusha unakwenda Dar es Salaam kwa ndege unatumia dakika 120, dakika 120 kutoka airport kwenda airport ya Dar es Salaam. Ni mwendo wa lisali moja tu na dakika kidogo tayari umefika Dar es Salaam. Lakini mwendo huo huo kama utaenda kwa gari utatumia saa 8 au mara nyingine inaweza ikazidi, inategemea na gari unayokwenda nayo. Mara nyingine unaweza ukaenda kwa muda mfupi zaidi kuliko huo, inategemea na ndege unayoitumia ni ipi. Lakini tunasema unaweza kuruhusiwa kula ndani ya safari yako hiyo, umeketi tu kwenye ndege. Lakini wale watu wa ndege nao wana makusudi, ikishakaa sawa tu namna hii, wanapitisha kahawa, wanapitisha kidogo vitu fulani, wanakupumbaza tu, ili mradi tayari wanaambiwa mzee, shuka, umefika. Ndio Dar es Salaam hapa tayari. Ambaye mbona muda mfupi, ambaye ushafika mzee, shuka. Haya, safari hii ni fupi mno, mbona unaruhusiwa kula? Ndiyo, sheria imeshakuruhusu kula kwa sababu masafa yanakuruhusu. Lakini ukishashuka kule sasa, Umekula huko huko safarini, umeshafika safari yako, usile mpaka jua litue, usile mpaka jua litue. Na kama umetumia ni mwendo wa gari, labda huko njiani kuna mahoteli, ukaingia pale hotelini ukajisevia kidogo, alhamdulillah, ukatoka ukafuta na mdomo umekauka kabisa. Ustazi, salamu alaykum. Alaykum salam. Saumu ya leo ambaye wallahi mabruk, saumu ya leo mabruk kabisa, safi. Lakini kumbe wewe ushajitibu tayari. Wewe unaruhusiwa kula, tena kula bila uoga. Kwa sababu gani? Mungu amekuruhusu. Lakini je, umefika kule Dar es Salaam saa 10 au saa 11, jua bado liko juu. Je, unaruhusiwa tena kuvuta tena menyu nyingine uendelee kula? Jibu lake hapana. Subiri mpaka jua lizame, utakula na wenzako. Huo ndio utaratibu uliopo ndani ya ufungaji wa saumu zetu. Hapa tulipoambiwa fala tudayiuha, ni kwamba msipoteze faradhi mlizopewa, kwa maana ya kwamba msiziharibu funga zenu. Funga huwa zinaharibiwa na mambo mawili matatu. Jambo moja linaloharibu saumu sana ni jicho. Jicho lako linakuharibia saumu. Hatusemi kwamba ile saumu inabatilika kabisa, unahesabika kwamba hukufunga, la, utahesabika kuwa umefunga, lakini thawabu za funga zako wallahi zimeshuka. Kama ni betri basi iko low. Jicho. Na leo macho yetu sijui tuyafanye nini ili tuweze kuyadhibiti, kwa sababu ukitoka hapa msikitini ukifika hapo barabara kubwa hapo, wallahi huna jicho mahali pa kuliweka likawa salama. Utakutana na vitu vya hatari, na moyo kawaida yake na akili huwa vinataka kuchanganua haraka haraka. Ukishaona kitu kinatingishika kinapita hivi, unataka ukiangalia kwanza, huyu ni mtu au ni nani? Akili inakwambia wewe ni mtu, mbona kanenepa sana? Unarudia. Lakini mbona kachangamka sana? Unarudia. Mbona rangi yake sijaiona? Utarudia. Mguu wake wa spoku au ni bia? Utaangalia. Ili mradi wewe unaangalia we, ili jicho tayari linakusababishia shida na tabu ya kufanya nini? Ya kuharibu saumu yako. Lakini pia sikio linakuharibia saumu yako kwa kusikiliza vitu ambavyo wewe hutakiwi kuvisikia sikia. Sasa hivi tuna simu zetu za mkononi. Simu ya mkononi ina mambo mengi. Ukiitaka pepo utaipata kwa kupitia simu, lakini moto uko karibu zaidi kupitia simu. Moto wa Jahannam uko karibu sana, lakini kwa kupitia hiyo hiyo simu. Ukiitumia vizuri itakuwa sababu ya wewe kwenda peponi, lakini ukiitumia vibaya itakuwa ni sababu ya wewe kwenda motoni. Na simu yako ulinunua mwenyewe kwa pesa zako, kwa gharama zako, simu nzuri ulioichagua ukaona kwamba ikusaidie katika maisha yako, na ndiyo makusudio ni hayo, ikusaidie katika maisha yako. Lakini pia inaweza ikakuharibia katika maisha yako haya haya ya duniani, lakini pia inaweza ikakuharibia maisha yako ya akhera. Simu pale kama imezimwa, sasa unataka kuifungua ili iwe inafanya kazi. Advertise ya kwanza ikitokeza namna hii, unakutana na mambo hayo ambayo sio yale uliyoyakusudia. Utamkuta mwanamke mrembo ndio yuko pale, ana meno yake yote 30 na ngapi, anacheka, anakuchekea wewe. Wewe itabidi umtizame vizuri na uhesabu meno yake ni mangapi. Mbona ni meupe sana? Mwanamke huyu ni mzungu au ni Mwarabu au ni nani hivyo? Hii ni shida. Lakini achilia mbali hivyo basi, utakuta kuna mziki fulani tayari umewekwa hapo kukukaribisha kwamba sasa welcome, njoo sasa kwenye simu, njoo sasa kwenye dunia. Unakuta kuna mziki fulani pale unakuita. Hii kusikia ni lazima utasikia, na wala huna namna ya kuepuka hili. Utafanyaje?
Kuna vitu vingine tumeshajengewa tayari, ni lazima upotee, ni lazima uharibike. Haya, tayari simu umeshaifungua, sasa unataka nini? Usiingie huko kwenye Facebook. Ukiingia kwenye Facebook kufunga yako mzee ya leo itakuwa ina mashaka na matatizo makubwa. Ukiingia kule Instagram kuna vituko kule 99, lakini ukiingia kule nani Twitter pia nako kuna vitu vya ajabu, lakini kiboko zaidi TikTok. Huko ndio kuna vibweka vya hatari vya watu wajinga wote wamejaa TikTok. Hatari ziko nyingi za kukuharibia saumu yako. Hebu jaribu sana kuwa mwangalifu kwenye matumizi ya simu yako, isije kukuharibia saumu yako. Lakini ndani ya simu huko huko kuna maeneo mengi sana. Ukienda kwenye YouTube kule, kama unataka mawaidha, wallahi mashekhe dunia nzima wamejaa, wanatoa mawaidha. Hata mimi nimo, wewe ni search tutanikuta. Mashekhe wamejaa hivyo, Waarabu, wazungu, wa kila dunia yote iko. Ya kheri utayapata sana, lakini huko huko kuna hatari pia nako zipo. Chunga zile hatari, hebu achana nazo, natumia zile sehemu ambazo zinakufaa. Unajua matumizi ya simu iko kama matumizi ya kisu. Kisu unaenda kukinunua, unakiweka makali, kisha unakihifadhi. Lakini kisu hiki hiki ukitaka matumizi yako ya kukata nyama, ukakata mua, unakata matunda, unakata hivi, matumizi yako yale wala hayana shida, wala watu hawakuoni wewe ni mbaya. Lakini kisu hiki hiki ukikichukua unaanza kuchoma choma watu, mara unatishia tishia watu, tayari matumizi ya kisu yameshabadilika. Badala kuwa ni matumizi ya kheri, yameshakuwa ni matumizi ya shari. Ndivyo simu ilivyo. Ni lazima tuwe waangalifu kwenye maeneo hayo. Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhakara Ramadhan, kuwa Mtume aliizungumza Ramadhani, aliisema Ramadhani, kisha akasema la tasumu hatta tarawul hilala, msifunge mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka muone mwandamo, mpaka muone mwandamo. Wala tuftiru hatta tarauhu, na wala msile, kwa maana kufungua Ramadhani kwisha, mpaka pia muone mwandamo. Mwezi ukiandama ndio tutaanza kufunga kesho yake, na ikiwa tumefunga tumemaliza masiku yale yaliyotakiwa, mwezi ukaandama tena, pia naye tutafungua siku inayofuata kwa kuswali Idi na mambo mengine. Tusifanye hivyo mpaka tuuone mwezi. Fa in ghumma alaikum, na pindi kama pataingia wingu juu yenu na mwezi hamjauona, ile tarehe 29 ile mwezi hamjauona, huko kumefanya mawingu au ni vumbi au chochote kile kimezuia watu kuona mwezi, haukuonekana. Na kuzuia kuko hivi, inawezekana vumbi iko hapa Arusha mjini tu, lakini ukienda kule huko wapi Kisongo huko labda au mbele ya Kisongo huko kule hakuna vumbi, wenzetu kule wanaona mwezi. Au inawezekana Arusha nzima hii tayari kumefunga wingu si la kawaida, lakini watu wa Moshi au watu wa Same huko au zaidi ya hapo Tanga huko, wenyewe kule kwao kuko sahia, hali ya hewa iko vizuri kabisa na mwezi wanauona. Tumesema mwezi umefanyaje? Umeonekana. Watatupa taarifa hiyo, na sisi matlai yetu ni mamoja, kwa maana mwandamo wa hapa Arusha ndio mwandamo sawa na watu wa Babati, wa Singida, wa Dodoma, tuseme nchi nzima hii, mwandamo wetu ni mmoja. Tutafanya hivyo.
Naam, ikiwa pameingia giza.